Ndugu zangu, baada ya ibada fupi tumwachie Mr. Ramsey atuongoze.
Hii ni sherehe ya mwisho ya Mr. Nelson. Tunatakiwa tujifunze kutokana na makosa. Huyu amekosea masharti ambayo tumempatia, na hii ndio adhabu ambayo inamstahili. Mr. Shizo, inatakiwa utoe kafara yako kwa haraka sana. Huna muda wa kusubiri sasa. Na asante, tumeelewana kwenye hilo. Lazaro, unakumbushwa kuwa una wiki moja tu ya kuishi maisha ya dunia. Hivyo basi, inatakiwa ufanye kila aina ya starehe unayohitaji kwenye dunia hii, ikiwa kuna ndani ya nchi, hata nchi yoyote ile, tunakuruhusu kwa kuwa huna muda uliobakiza sasa.
Ila mkuu, hamna namna yote tunaweza tukafanya hata nikaongezewa siku za kuishi, hata kwa gharama yoyote mkuu. Mimi nipo tayari kulipa.
Hapana, hiyo haiwezekani. Kumbuka wewe mwenyewe ndio uliingia mkataba na shetani, hivyo mimi sihusiki kwa chochote kile. Fanya kama nilivyokuambia. Nina tangazo kwa ajili ya sisi wote kwa pamoja. Mwezi mmoja baadaye kuna msiba utatokea wa msanii mkubwa sana nchini Nigeria. Kwa hiyo tujiandae sisi sote kuhudhuria mazishi yake. Kutoka hapa naamini kila mtu ameshaelewa. Nadhani tumeshaelewana kwa pamoja.
Kafara ya kuua kwangu ni kitu rahisi sana, na tena naweza nikafanya kwa haraka zaidi, lakini nilikuwa nina ombi. Kinachoingia kina maumivu makali sana, tofauti na kitu kinachotoka. Hivyo nilikuwa naomba muweze kunipunguzia wanaume wa kulala nao, angalau nilale hata na wanaume wawili tu.
Hapana, mimi sio ninayepanga masharti ya kafara.
Hivi wewe unavyofikiria adhabu yako ni kubwa kuliko ya watu wengine? Na miaka 30 tangu nijiunge na hiki chama, na hili donda ndio masharti yangu. Hapo kilipo kinauma. Je, wewe unaweza ukabeba msalaba wangu?
Ndugu yangu, natamani masharti ya kafara yako ningekuwa nimepewa mimi, maana kuna muda huwa nawaza sana familia yangu.
Lazaro, kila mtu ana siri ya kafara na masharti aliyopewa. Masharti yako unaweza kuona ni magumu sana kuliko masharti yangu mimi. Aidha ungeyajua masharti yangu na vile vile ungeona ni magumu pia. Hivyo basi hautakiwi kutamani masharti ya mwenzako.
Kwa hiyo nataka kuniambia kuna masharti magumu zaidi ya kifo?
Unaongelea kifo? Natamani sana ningepewa masharti kama ya kwako ya kifo. Najua ningetoweka duniani na ningeenda kupumzika kuliko haya mateso nayopitia.
Baby, niambie kipenzi changu Mr. Jackson. Oh, no baby, niko around. Yes. Ah, jamani baby no. Nakuja sasa hivi. Ya, sasa hivi nakuja baby wangu. Nakupenda sawa. Aya, sawa baby. Samani. Tutaongea wakati mwingine.
Sasa Shizo, mimi script tayari nishaiweka sawa, kila kitu kiko sawa, na nilikuwa na wish tupate watu wao wawili, mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, lakini mwanamke awe mwanamke fulani black beauty, si unajua eh? Alafu licha ya hivyo niliona ili kuleta, alafu yani tukifanya hivyo sawa, itafanya tuwe tumepiga hatua sawa, kwa sababu ujue wenzetu magharibi saizi wako on peak, unajua kwa hiyo natamani sana hata kama tukifanya yani tunafanya kweli, yani tunafanya kama yani wenzetu wazungu wanasema we do like we're going to die tomorrow or we do like we're going to die today, yani ile indeed.
Mimi nimekuelewa. La kila kitu naomba nikuachie wewe. Lakini hapo sasa kwa huyo mwanaume ambaye nataka nifanye naye collab na natamani awe mwanaume fulani hivi shababi. Yaani ninavyosema shababu, yani awe handsome. Sijui unanielewa ninachokwambia, awe handsome. Yaani ukimuweka hapa unasema ya kweli mwanaume. Yaani unajua natamani kwanza mtu akimuona ni yani kwanza mwenyewe jikoshe kwanza yani. Yaani sijui unanielewa ninavyokuambia hivyo. Yeah. Na kila kitu nakuachia wewe mwenyewe. Nikuachie tu wewe mwenyewe. Alafu isiwe muda mrefu sana. Na wiki hili. Ili wiki hii nitakiwa niingie location nianze kushoot. Kwa sababu sina muda kabisa, afu muda wangu wenyewe kama unavyoona hauruhusu sana. Kwa piga bajeti, nitumie bajeti afu mimi ni hela nitakuongezea tu. Kwa wasiliana naye afike. Wewe mwenyewe unaelewa bana, kila kitu unaelewa. Okay.
Mungu, Mungu. Mume wangu,
Niambie mke wangu.
leo nina hamu sana na wewe, nimekumiss sana. Nikwambie kitu ni babe, yaani nawishi kama ni leo iwe kama siku yetu ya kwanza tukutana mimi na wewe. Nimekumisi.
Nimekumisi sana.
Mke wangu,
Yes babe.
hata mimi nimekumisi pia.
Kweli.
Yaani nimekumisi sana zaidi ya sana tu. Ila kama unavyojua kesho asubuhi nitakiwa niwahi. Nitakiwa niingie location. Alafu kumbuka ile kazi mimi ni ya kwangu. Kwa nachofia ni kwamba watu wasije wakaona mimi ndo nimewafelisha. Alafu muda wenyewe umeshaenda. Naomba tu tupange siku nyingine.
Lakini baby, mimi nimekumiss bana. Unajua mimi na yeye ni muda mrefu hatujakutana. Kwa hiyo yani leo nahisi kama ni siku yetu special. Ya mimi na wewe. Mimi nataka ufurahi na mimi nifurahi. Usifanye hivyo bana. Alafu mume wangu, kumbuka mimi na wewe ni mke na mume. Na tuna miaka mingi sana ndani ya ndoa yetu. Na kuhusu kazini, usijali. Mimi mke wako nipo kwa ajili yako. Nitajitahidi asubuhi na mapema nikuamshe. Uwahi kazini babe. Babe, mbona upo kimya?
Okay. Tutafanya. Yaani na leo nataka nikufanye mpaka ujihisi kwa dunia nyingine.
Kweli.
Hakikisha nitakuridhisha sana.
Nakupenda mume wangu. Babe, mume wangu. Mume wangu. Mbona umezima kazi? Babe, sawa. Nakusubiri.
Dada. Dada.
Za kutwa madam.
Nzuri, umeshindaje?
Nzuri. Pole.
Haya, nashukuru. Naomba maji. Umepika nini leo?
Tumepika wali nyama.
Okay, vizuri. Subiri kwanza nipumzike, takula baadaye.
Sawa madam.
Nenda kajiandae, leo zamu yako.
Bila shaka siku hii ya leo mke wangu utakuwa umeenjoy sana.
Ni kweli mume wangu, lakini babe, mimi sijaenjoy bana. Unaonaje kama tukarudia tena mume wangu?
Mke wangu, mimi nimechoka sana. Alafu nahitaji kupumzika, kesho nitakiwa niwahi. Basi tutafanya hata kesho.
Lakini mume wangu, unajua mimi na sana. Babe.
Hebu kamwangalia nani anagonga.
Habari.
Salama.
Nikusaidie nini?
Ninamuulizia mama, sijui nimemkuta.
Mama?
Ya, mama.
Kwani wewe ni nani? Na ulikuwa una shida naye gani?
Ah, sawa. Mimi naona si sahihi nikikuelezea, lakini kama hautojali, naomba nisaidie kuniitia mama.
Kuna nani?
Madam. Kuna mtu ana shida kuongea na wewe.
Ana shida kuongea na mimi? Ni nani huyo?
Mimi mwenyewe simfahamu, ila amesisitiza sana.
Sawa, hamna shida. Basi endelea, nakuja.
Umekuja kufuata nini hapa? Na nilikuambia nini kuhusu kuja nyumbani kwangu?
Shikamoo mama.
Billionaire, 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 billionaire.
Karibu. Za saizi.
Sikiliza nikwambie. Hapa mimi sijafuata salamu. Nimekuja kumuulizia huyo mume wetu yupo.
Mume wenu? Wewe na nani?
Si mimi na wewe au hujui au hakukupa taarifa?
Hivyo binti una akili timamu wewe?
Kwanza yani unachokiongea na nikikuangalia jinsi ulivyo hata mwendani. Yaani huyu mzee unamzungumzia unamuelewa vizuri kweli? Yaani unazungumzia nini? Mwanaume yupi?
Hatuendani? Sasa sikiliza nikwambie. Huyo mume wako ameoa mke wa pili, na mwanamke mwenyewe ndio mimi. Na hapa nimekuja kufuata hela matumizi. Hajanipa pesa ya matumizi siku hizi siku tatu. Kwa hiyo naomba ukanitie humo ndani haje hapa. Sijui umenielewa?
Hivi unajisikia unachokiongea? Eh? Binti, unajisikia unachokiongea? Umetoka nyumba zote umeona hii ndio nyumba ambayo utamkuta mumeo, si ndio? Alafu unakuja hapa ni mume wangu mimi, unamuita mume wetu. Nina siku ya tatu sio hajaniletea pesa si na nini. Hivi una akili timamu wewe? Wewe si kama mjukuu wake kabisa wewe.
He, mimi mjukuu wake? Ningekuwa mimi mjukuu wake angenioa. Alafu sikiliza nikwambie. Mimi yule hajanizalia mama, hajanizalia baba. Sijui umenielewa? Alafu hivi ukiniangalia mimi na yeye tunafanana? Mimi sitaki kuongea maneno mengi. Naomba uende ndani ukanitie.
Wewe inaonekana ulipotoka hujaulizwa unaenda kwenye nyumba ya nani. Sasa ngoja nikuitie. Nakuitia wewe.
Hey, hey. Vipi? Vipi hapo? Imekuwaje?
Imekuwaje kuhusu nini? Hivyo mzee una akili timamu wewe? Eh? Nakuuliza unajielewa? Usi sawa sana mjukuu wako wewe unanigombanisha mimi na hichi kitoto kabisa, anakuja hapa anajitambulisha kama yeye ni mke mwenzangu. Kwa nguvu gani na anazipata wapi?
Mke wangu, kwa nini unatia vurugu na unapiga maneno makali na hapo unajua upo nje? Hujui kwamba unatia una watu faida?
Faida gani? Mbona napalalaka kama ugali wa muhogo? Hulifiki mbwa wewe.
Hebu twende.
Muone mweusi kama petroli, umalaya tu.
Mama, inabidi utambue mimi ni mtoto wako. Kwa nini umeamua kunitelekeza? Wewe unajua ni maisha gani ambayo mimi napitia huko niliko mama. Lakini wewe unaishi vizuri mamangu. Mimi mtoto wako naumia. Kama umeweza kunizaa na kunitunza tumboni miezi 9, kwa nini unashindwa kufili maumivu ambayo mimi nayapitia mamangu? Mwanao napambana kila siku, jua kivuli vyote vyangu, lakini bado sijachoka mama. Umenikataa na kunitupa. Kulikuwa kuna maana gani ya kunileta duniani? Au ulinileta duniani kwa sababu niteseke tu mamangu, si ndio? Kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Tangia jana mpaka leo hii mimi sijafanikiwa kupata chochote kile tumboni mwangu. Mwili wangu huu dhaifu mpaka sasa.
Nisikilize wewe mtoto. Wewe mtoto wa kiume. Pambana. Sio unakuja kwangu unalialia tunataka pesa. Tafuta pesa ujisaidie. Si umenielewa? Na kuanzia sasa mimi siwezi kukusaidia, sio sasa hivi wala sio kesho. Si umenielewa? Na nakwambiaje? Sitaki tena nikuone hapa nyumbani kwangu. Iwe mwanzo na mwisho. Na ukikanyaga tena nyumbani kwangu, nitachokuja kukufanya hautaweza kuamini kwenye maisha yako. Pumbavu.
Hivi mke wangu Latifa, kilichokufanya wewe uje nyumbani nini? Umekuja mbwembwe nyingi, kelele nyingi, kwa nini uje nyumbani? Na mimi si nilikwambia usije nyumbani. Usikanyage nyumbani hata siku moja. Wewe umekuja nyumbani kuja kutia fujo, kwa nini?
Hivyo mzee, una akili timamu kweli? Kwa hiyo ulivyoniacha siku zote ulitegemea mimi nitakula nini? Na kupigia simu hupokei, na kutumia meseji ujibu. Ulitaka nibaki nyumbani niendelee kufa na njaa, si ndio eh?
Latifa mke wangu, mimi nilipanga leo nije nyumbani kwako. Nashangaa tu kwamba wewe umekuja kule.
Kwa hiyo sasa hivi kuja nyumbani unaamua wewe na sio mimi. Nisikilize we mzee, usinitafutie balaa. Sijui umenielewa? Usinitafutie balaa.
Hapana mke wangu, mimi nakuomba rudi nyumbani. Mimi nitakuja nyumbani tuje tuyaongee.
Mimi niende nyumbani. Nipe hela niende.
Pesa si nitakuletea nyumbani.
Nipe hela niende.
Billionaire, billionaire, billionaire. Billionaire, billionaire,
Shika basi hela.
Yaani siku zote hizo ndio unanipa mimi 15,000?
Wewe shika hii hela. Mimi sitakuja nyumbani nitakuletea.
Hapana, naomba hiyo hela uiongeze. Ongeza hela.
Wewe nenda nayo hiyo hela, mimi baadaye nakuja nyumbani leo hivi.
Na usipokuja nyumbani leo, usije tena kwangu. Nadhani umenielewa.
Billionaire, billionaire, billionaire. Billionaire, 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 billionaire.
Samahani kaka, naomba nikuulize kitu kama hutojali.
Sawa, unaweza kuniuliza.
Hivi ni kweli huyu madam ni mamako?
Ndiyo, ni mama yangu mzazi. Na kwa nini umeniuliza swali kama hilo?
Kama kweli ni mamako, kwa nini hauishi naye nyumba moja? Na kwa nini unaishi katika mazingira hayo?
Linadhoofisha sana moyo wangu. Mimi mwenyewe natamani sana kuwa karibu na mama yangu, kwani nampenda. Lakini mama yangu amebadilika ghafla sana, na hataki tena kuniona mbele za mboni ya macho yake. Napitia wakati mgumu sana kwenye maisha yangu. Mimi nimekuwa mtu wa kukaa majalalani, nimekuwa mtu nalala sehemu nisiyoitambua. Yote ni maumivu ndani ya hisia za moyo wangu. Lakini sijui kwa nini mama yangu ameamua kunifukuza na kukaa mbali na mimi. Na alinikataa akisema mimi sio mtoto wake.
Ni ajabu sana mama kumkataa mtoto wake. Au ulishawahi kumkosea? Au ulishawahi kumuuzi kwa namna moja au nyingine na ukumuomba msamaha? Ndio maana anafanya haya yote.
Mama nilimuomba msamaha na nikamuuliza ni kosa gani ambalo mimi nimekosea, lakini hakuweza kuniambia. Mara kadhaa sana nilikuwa nalia na mama yangu, basi ananiambia mimi nimekosea nini mpaka anachukua maamuzi magumu ya kunifukuza, lakini mama hakunielewa. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kosa ambalo nimemkosea mama yangu, ila ni maamuzi yake tu ameamua kunifukuza ili niweze kuwa naye mbali.
Pole sana, lakini usichoke. Na mimi nipo siku atakusamehe. Naomba ushike hii pesa, itakusaidia.
Asante sana dada yangu, na pia Mungu akutangulie kwa hichi kidogo ulichonisaidia.
Usijali. Amani, nilikuwa naomba tuzungumze.
Okay. Hakuna shida.
Kwanza kabisa naomba niombe samahani kama nitakukera katika hichi nitakachosema.
Okay. Nakusikiliza.
Hivi madam, yule kijana alokuja saa ile ni kweli mtoto wako?
Hapana, sio mtoto wangu. Vipi? Kwani kuna shida?
Lakini madam, wewe ni kama mzazi na wajibu wa mzazi ni kuhakikisha mtoto wake anakuwa na malezi bora. Mimi nilimfuata yule kijana, ila naomba unisamehe kwa sababu nilisukumwa tu kwenda, kwa sababu niliona kile kitu nje wakati unaongea naye. Kaniambia kila kitu. Amesema kuwa yeye ni mama yake, tena ni mama yake wa kumzaa kabisa.
Billionaire, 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 billionaire,
Hongera sana kwa kafara ulioitoa.
billionaire, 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 billionaire,
Mzee Malundo, nashindwa kukuelewa kabisa. Kafara gani ambayo unaizungumzia?
Nakupa hongera kafara ulioitoa ya kuua.
Kafara ya kuua? Mzee Malundo.
Halo kaka, nakupa taarifa, mama amefariki. Hivyo basi tunakusubiri wewe kwa ajili ya kuandaa mazishi.
Kinachotakiwa siku ya leo ni kumaliza kafara yako, ulale na wanaume watano.
billionaire, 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 billionaire,
Madam, kama kweli yule ni mtoto wako, unaruhusu vipi awe katika malezi yale? Wewe ni tajiri, una hela kweli. Hivi kwa nini hata usingemchukua tukaishi naye hapa? Mbona nyumba kubwa alafu tunakaa watu wachache sana. Hivi kama mama uliobeba mimba miezi 9 na ukaenda kuzaa kwa uchungu, unaruhusu vipi mwanao awe vile? Kwa unataka uniambie wewe haujisikii hata vibaya, haujisikii hata uchungu, yaani hujisikii chochote kile kwa mtoto wako? Madam,
Nyamaza leo. Kwani si nimekwambia kwamba mimi yule sio mtoto wangu? Hapo usichokielewa wewe ni. Na hawezi kuwa mwanangu. Na hatakuwa mwanangu. Sasa nikwambie, kama umechoka kazi, nitakufukuza. Alafu mimi maisha yangu hawezi kuniambia mtu yeyote yule. Najiendesha mwenyewe vile ninavyotaka. Sijui umenielewa? Na hilo swala ukilirudia tena, I swear, unawama na kufukuza. Unaondoka leo, unaondoka nakwambia.
Amna madam, naomba unisamehe kama nimekukwaza, sijadhamiria kukukasirisha. Naomba unisamehe sana.
Toka! Naomba inuka utoke. Toka, niache mwenyewe.
billionaire, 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 billionaire.
Umenikataa na kunitupa. Kulikuwa kuna maana gani ya kunileta duniani? Au ulinileta duniani kwa sababu niteseke tu mama yangu, si ndio?
Hivi kama mama uliobeba mimba miezi 9 na ukaenda kuzaa kwa uchungu, unaruhusu vipi mwanao awe vile?
Kwa hiyo baba, yaani unataka kuniambia nitapoingia katika iko chama nitakuwa tajiri kweli?
Ndiyo mwanangu, utakuwa tajiri mkubwa sana, alafu utakuwa na mapesa mengi sana isiyokuwa na kikomo. Utamiliki vitu vingi sana vya thamani. Utamiliki magari, majumba, utatembea nusu ya dunia kama sio dunia mzima. Kikubwa kinachotakiwa kuzingatia masharti.
Masharti kama yapi babangu?
Nyota yako inatakiwa uishi kama jike dume. Pesa utakayoipata haitakiwi umsaidie ndugu yako yoyote yule, yaani damu yako.
Baba, vipi kuhusu familia yangu? Yaani namaanisha mtoto wangu. Mimi na mtoto baba.
Huyo sio mwanao na haitakiwi kumsaidia. Na kama ukimsaidia kuna mawili: pesa kurudi kwa wenyewe na wewe ukawa kafara ya shetani. Hata hivyo, kama yupo hapo nyumbani, kamfukuze mara moja, haifai kuishi naye.
Billionaire, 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 billionaire.
Baada ya muda mrefu kwenye ndoa yetu, yaani leo kuna kitu kizuri nataka nikwambie.
Kitu gani hicho mke wangu ambacho kizuri? Yaani kwa sababu toka ulipoanza kuongea inaonekana hicho kweli hicho kitu ni kizuri sana. Sasa mimi ni nani nipingane nacho? Lazima nikubali, niambie.
Mimi ni mjamzito.
Mke wangu, kitu unachokiongea naota au unaniambia tu?
Na mimba. Na mimba yako mume wangu.
Inawezekana vipi mke wangu kubeba ujauzito aliyakuwa mimi sina kizazi? Au atakuwa ananisaliti? Ila kweli sitakiwi kujaji wala sitakiwi kumuonyesha udhaifu wowote ule.
Mume wangu. Baby. Hivi mbona hivi unaonekana hauna furaha?
No, yani nimefurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho nimekitafuta kwa muda mrefu sana. Kwa nimejikuta ni hadi ndani ya moyo wangu nimepata mshtuko. Ya, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda muda mrefu sana. Yaani ndoto zangu ni kuwa na mtoto. Si unaona hapa nyumbani hapa eh. Mimi mwenyewe naona uwivu kuona wenzangu wakiwa na familia zao na watoto wanacheza cheza. Basi mwenyewe nataka nipate yule mtoto wa kucheza cheza huko ndani, mara ameshika remote, mara amefanyaje.
Kweli baby.
Yeah.
Na imani tutafurahi sana.
Kwa hiyo ndio kuniambia mpaka sasa hivi hapatikani.
Ni kweli mke wangu, mpaka sasa hivi hapatikani. Alafu cha ubaya zaidi, nimepiga simu kwao, anasema huko hajafika. Hapa nimechanganyikiwa,
Sasa itakuwa kaenda wapi?
siwezi kujua mke wangu. Haya yote yasingetokea, bali ni wewe uliosababisha haya. Nilikwambia kwamba usije kule kwa sababu yule akili yake naijua mimi, lakini ukachukua jukumu la kuja kule, ndio imetokea haya.
Hivyo mzee, bila mimi kuja kwako wewe sasa hivi hapo ungekwepo? Au ungetegemea mimi ningekula nini? Alafu hivi ulitaka ufiche mpaka lini? Na ulitaka umfiche mke wako mpaka lini? Kikubwa kashajua ukweli. Kwa hiyo ni yeye tu hapo, akitaka kubaki abaki, akitaka kuondoka aondoke. Kwani akiondoka mimi si nipo?
Sawa mke wangu, hebu kanipe maji ya kunywa.
Billionaire, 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 billionaire.
Alo baba.
Habari.
Nzuri.
Nakusikiliza, una matatizo gani?
Baba, mimi naomba, nataka kujitoa kwenye chama.
Unasemaje?
Mimi nataka kujitoa kwenye chama.
Upo sawa kweli? Shida nini?
Baba, mimi mwanangu anateseka sana. Mwanangu anaishi katika mazingira magumu sana. Kula majani baba. Mimi nakaa pazuri. Mwanangu analala chini, anahangaika babangu. Kwa mimi nimeona bora mimi naomba nitoke tu babangu, naomba.
Dati, mtu akiingia kwenye hiki chama haruhusiwi kutoka, na hakuna njia yoyote ambaye anaweza akafanya akatoka. Hivyo basi, tekeleza masharti yote uliopewa.
Basi baba, nisaidieni basi, munibadilishie hata sharti lingine. Hili limekuwa gumu kwangu, mwanangu anateseka. Naomba mnibadilishie masharti.
Nisikilize nikwambie, hilo swala halitowezekana, halitowezekana kamwe.
Billionaire, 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 billionaire.
Kitu ambacho nataka nikifanye, ninunue baadhi ya nguo.
Wewe tena, haya umefuta nini hapa? Nakuuliza wewe umefuta nini hapa?
Mke wangu, kwani wewe na huyu hapa mnafahamiana?
Unajitoa akili au sio? Eh? Wewe hujui kitu nilichokifuata, si ndio? Oa, nisikilize. Nimekuja kufuata damu yangu iliyokuwa tumboni kwako. Sijui unanielewa?
Damu? Damu gani unaizungumzia hapa? Mimi na wewe tushamalizana zamani sana, sawa?
Ah. Kwa unachukulia poa. Unaona mimi mduanzi au sio? Wewe umemalizana na nani? Eh? Wewe nisikilize, mimi sijamalizana na wewe. Afu mimi sina mkataba na wewe. Katika maisha yangu yote hakuna mwanamke yoyote anayomjaza ujauzito zaidi yako. Na hiyo ni damu yangu. Damu yangu mimi haipotei. Na pia mwambie ukweli mtu wako.
Unataka nimwambie kitu gani? Naona sasa unataka kuniharibia kwa mume wangu, si ndio?
Ah, kwa hiyo unazungumzia ndoa, si ndio? Yaani kipindi unakutana na mimi, wewe ulikuwa hujui kama una ndoa? Eh? Kipindi unakuja geto kwangu, ulikuwa hujui kama una ndoa? Wewe nisikilize, mimi mwenyewe nimepagawa wewe. Wewe usijikute umepagawa kichangu, mimi mwenyewe nimepagawa zaidi yako. Sasa nisikilize. Mimi na mchana. Oya Malume nisikilize. Sawa? Usijai kukuambia chochote kuhusu mazingira yake. Huyu mwanamke ana ujauzito. Na huyu ujauzito aliokuwepo nao tumboni mwake ni damu yangu.
Billionaire, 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 billionaire.
Oya kitachimbika mwanangu. Naweza kufanya jambo lolote hapa na hakuna boya yoyote anaweza akafanya jambo.
Hivi Mzee Marundo, nikuulize kitu na unijibu tu vizuri, maana kila nikikuuliza huwa unanikwepa kwepa tu. Hivi hilo donda litapona lini? Maana linatoa harufu. Hivi hujisikii kinyaa? Na kama pesa mbona unazo, kwa nini usiende kujitibia? Kwa hiyo unataka kuniambia hospitali zote zimeshindwa kulitibia hilo donda? Sikia nikwambie, mimi ni binti mzuri sana, nahitaji mwanaume smart na anayejipenda na anayependa mwili wake. Lakini wewe hivi ujione mwenye kinyaa kwanza? Maana tu hapo ulipo nasikia harufu. Sikiliza nikwambie Mzee Marundo, mimi nimechoka, tena nimechoka, na kunapoelekea tutashindwana, kwa sababu kila nikikuuliza hutaki kuniambia ukweli. Em, niambie hilo donda umelitoa wapi?
Hivi wewe, kwa nini unajadili donda langu? Haya ni matatizo kama matatizo mengine. Huna lolote la kuzungumza, unalizungumzia donda tu hili. Kama huna lolote la kuzungumza, bora tu unyamaze. Tutakutana ndani.
Billionaire, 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 billionaire.
Unajua kaka, nimekuleta hapa ili tuweze kuzungumza sisi kama wanaume. Mimi najua fika kabisa kwamba ile mimba mimi sio ya kwangu, na mpaka mke wangu anavyokuja kuniambia nilibaki tu nashangaa. Ila kitu ambacho nahitaji kutoka kwako, naomba unifanyie iwe siri, yaani uitunze iwe siri.
Kwa mwanangu unajisikia? Eh? Unajielewa unachokizungumza? Wewe upinde nini blood? Eh? Wai dunia inaenda wapi kwani? Kwa hiyo mwanangu, yani wewe unataka mimi nifanye siri kwenye kiumbe changu. Wewe umeona wapi? Eti Wewe unajua nimemweka mkao gani yule? Eh? Unajua mimi nimepiga vipi pipe?
Ndio maana nimekwambia samahani kwanza. Bro, nataka nikwambie tu kwa ufupi. Yaani mpaka mimi mke wangu ananiambia kwamba ana mimba ni kitu ambacho najua kwamba hakiwezi kikatokea. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba mimi kumpa ujauzito mwanamke siwezi. Yaani haitokuja kutokea mimi kumpa mwanamke mimba mpaka naingia kabrini. Nachotaka nikwambie kwamba naomba ile mimba mimi niilee. Naomba nigharamikie kwa kiasi chochote kile cha pesa. Yaani mimi nitakuwa baba mlezi, wewe yule mtoto atabaki kwa kwako tu. Naomba nisaidie kwa hilo ndugu yangu.
Wewe nisikilize. Hii haiwezi kuwa siri. Sawa? Nisikie mwanangu. Fanya hivi. Mimi nimekuja kufuata kiumbe. Sawa? Nijue kwamba ile mimba kwamba naihudumia mimi au vipi. Kwa hiyo unavyoniambia sijui nifanye siri, sijui nini, hakuna siri mzee. Hakuna siri, na ndio maana nipo hapa.
Bro, mimi nitakupa kiasi chochote kile cha pesa utakachokihitaji. Ili mradi tu siri yangu mimi naomba unitunzie. Muda wowote kwa wakati wowote mimi nitakupatia pesa.
Unalipa bei gani?
Aha. Shika hii hapa. Yaani hii pesa ni kwa ajili ya usumbufu tu ule wa pale. Pesa nyingine nitakutumia tu hata kwa njia ya simu. Na nitakupa na namba zangu ili mradi tu utakapokuwa na shida na pesa mimi niambie. Yeah. Nipigie simu muda wowote ule. Na wakati wowote ule mimi nitakuwa niko tayari.
Madam, naomba unisamehe sana kwa kila kitu kilichotokea, na sijafikiria kama nitakukwaza namna hiyo, ila hadi mimi naongea maneno yale niliguswa. Mimi ni mtoto wa kike, ipo siku na mimi nitaitwa mama. Sitaweza kukubali kuona mwanangu akiwa anadhalilika vile. Angalikuwa mamake una uwezo mkubwa. Kwa naomba unisamehe sana. Sio dhumuni langu mimi kukuuzi hivyo.
Billionaire, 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 billionaire,
Sawa, mimi najua haukuwa na nia mbaya kunifikishia ile taarifa, lakini sasa siku ingine unapotaka kufikisha taarifa kama ile, angalia yule mtu ambaye unamfikishia ile taarifa yupo katika mudi gani, ndipo mfikishie taarifa. Mimi nimeguswa sana na nimeumia na yale maneno ulioniambia, ikiwa kama mimi mzazi. Mimi nimekusamehe, ila kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani madam?
Billionaire,